Sawa, lakini tambua tayari ulishaanza na papa mkubwa ambaye ni kiumbe tishio sana baharini.
Sawa, tuone hiyo shilingi ambayo inazunguka hapa itaenda kuangukia upande upi.
Shilingi itaangukia kichwa, na huo ndio utakuwa upande wetu wa ushindi, mimi na mke wangu.
Ah, Swaiba, kuja kukuona.
Ulichokosea ni kumvua papa na kusahau kumuua, ukamwacha baharini na nyavu zake.
Una maana gani?
Leo nimejua lengo lako. Nia yako ni kuniangamizia familia yangu. Ulitaka kuniathiri kisaikolojia, ukaniambia mtoto huyu sio wangu, lakini Mwenyezi Mungu akaniongoza nikaenda kupima sehemu nyingine. Majibu yametoka, mtoto ni wangu na nina uwezo wa kuzalisha mwanamke.
Results: DNA positive. Conclusion: he is biological father of child by Dr. Najis. Amekudanganya.
Kuanzia leo sitaki nikuone unajihusisha na familia yangu. Toka kwangu.
Shikamoo anko.
Marhaba. Nice kid.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, mambo?
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, mzima? Karibu.
Asante.
Basi nenda ndani kabadilishe nguo, alafu upate chakula sete.
Sawa.
Hello. Nani mwenzangu? Namba ngeni kwangu.
Ni yule mvuvi wa samaki mkubwa nisiyechoka.
Ndio yule yule msumbufu. Haya, unataka nini tena?
Nina shida na wewe. Nikifanikiwa kukuvua kwenye hii bahari, mimi nitakuwa nimeridhika.
Salim, nampenda sana mume wangu, nampenda sana mume wangu. Yaani kwa njia yoyote utakayotumia huwezi kuja kuvunja ndoa yangu abadan.
Kuwaacha nyinyi kwenye hiyo ndoa ni swala gumu sana.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Nitafanya kila liwezekanalo, utakuja kukuona shangazi yangu.
Haya, usiku mwema. Shangazi wake Gugu analalamika kuna siku nyingi hatujaenda kumuona.
Ni kweli ni muda sana tujaenda kwake.
Chichi akifunga twende tukamuone.
Sawa, lakini kesho kama itakupendeza ni vyema ungeenda kumwangalia, alafu ukamwambia kama nimebanana sana. Si unajua kazi za watu hizi.
Sawa. Sikupendi, sikutaki. Kwani unapenda kulazimisha mambo wewe? Naomba uniache na familia yangu.
Na mumeo siku akija kujua kama yule mtoto sio wake, atakuacha.
Kama mpango ndo huo, umefeli.
Itakuwa mshangao mkubwa sana na ajabu kubwa sana siku ambayo utashuhudia kama Chichi sio mtoto wa Tazas.
Mwenyewe kathibitisha Chichi ni mtoto wake.
Hawezi kupewa majibu ya ukweli yule.
Sisi tunafahamu Chichi ni mtoto wetu. Naomba ukae mbali na familia yangu, na ukiendelea kunifuatilia nitamwambia mume wangu.
Hey, dakika moja. Wacha nikupe faida ya bure. Uchukue mtoto wako, alafu nenda kampime. Ukipata majibu tafute.
Siwezi kuingia kwenye mtego wako. Please.
Utanielewa tu nini ninachokitaka kwenu. Wacha nikupe faida ya bure. Uchukue mtoto wako, alafu nenda kampime. Ukipata majibu, tafute. Hawezi kupewa majibu ya ukweli yule. Mumeo siku akija kujua kama yule mtoto sio wake, atakuacha.
Shikamoo mama.
Marahaba za masomo.
Salama.
Haya, nenda ndani kaoge, ubadilishe nguo, twende kwa bibi.
Kweli mama?
Wacha nikupe faida ya bure. Uchukue mtoto, alafu nenda kampime. Ukipata jibu tafute.
Unajua mzee, wanaume tumeumbiwa changamoto kubwa sana kwenye maisha.
Na ndio maana tunakufa mapema sana na kuacha wanawake na watoto.
Na kwa hizi changamoto ni lazima tuzitatue, kwa sababu sisi ndio vichwa, alafu wengine ni mabehewa tu ambayo yanafuata nyuma.
Ndio maana wakaimba wanaume mateso.
Unajua, kipindi niko mdogo nilikuwa nawishi sana nije kuwa na familia yangu.
Kaka, umefanikiwa matamanio yako. Una kazi, una familia, unaishi maisha yenye upendo na amani na familia yako.
Ni kweli, na naipenda sana familia yangu.
Tu celebrate kaka, ndo maisha haya.
Unatakiwa kuwa makini kuhusu huyo mtu. Naona amedhamiria kufanya hilo jambo. Pia inatakiwa umshirikishe na mmeo.
Nataka nijihakikishie mwenyewe kama hizi taarifa anazonipa ni za kweli.
Kama mumeo anajua kuhusu hilo, mshirikishe ili asije kuwa na mashaka kati yenu.
Tukuongea chochote kuhusu Dr. Salim.
Sasa leo ukirudi nyumbani, jaribu kumwambia kila kitu kuhusu wewe na Dr. Salim.
Naogopa shangazi, nikavunja ndoa yangu.
Wasiwasi wako ni nini? Ikiwa mmeo ameshajua ukweli, anatakiwa ajue kila kitu, la sivyo atazidi kukusumbua.